Yani wale ambao kwa wanatoa zile fedha kwa ajili ya uendeshaji na vitu vingine kama hivyo, vilabu vilivyokuwa havina udhamini. Yani tunazungumzia hapo pengine SLMVU, tunazungumzia Mwenge, tunazungumzia Jamhuri, tunazungumzia Kipanga, tunazungumzia Polisi, tunazungumzia na timu nyingine ambazo hazina mtu maalum ambaye anawashika mkono na kuweza kuwasaidia kuwapatia chochote kitu ambacho kinaweza kikasaidia katika harakati zao za kitimu. Hivi nao wanafurahia mchakato huu?
Tuliona timu ya Chipukizi katika siku za hivi karibuni wakishindwa kusafiri na timu kuja huku Unguja, mchezo ambao walikuwa wakicheza dhidi ya KM ama Jang'ombe Boys, moja kati ya mchezo na KM, lakini pia mchezo wa kwao dhidi ya Jang'ombe Boys uliahirishwa kutokana na sababu ambazo zilikuwa za usafiri ambazo walishindwa kuja. Lakini tuliwahi kukaa na rais wa ZFF Seif Kombo Pandu katika kikao na waandishi wa habari. Moja kati ya jambo ambalo aliwahi kulizungumza ni kwamba timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya Zanzibar kwamba wanakopa pesa kwa wale ambao hawana uwezo, watakopeshwa pesa ambazo baadaye pindi ambapo mdhamini atakapokuja watarudishiwa pesa hizo ambazo zitakuwa kwa ajili ya kusafiri kwenda katika Unguja, kwenda Pemba, ama timu ambayo inatoka Pemba kuja huku Unguja. Lakini kwa zile timu ambazo zinao uwezo zenyewe za kuweza kujisafirisha, basi waweze kutumia nafasi hiyo. Baadaye pindi ambapo fedha zitakapokuja za mdhamini, moja kwa moja watarudishiwa fedha zao. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tulikuwa tumeambiwa. Lakini ukiangalia kwa hivi sasa, kwa sababu nilizungumza na kocha wa timu ya Chipukizi walipokuja katika mchezo wao uliopita, ambapo wenyewe walisema kwamba baadhi ya yale ambayo walikuwa wanayalalamikia kwa hivi sasa shirikisho tayari wamekwisha ya solve. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona timu zinakuja. Madhali kwa hiki ambacho kinaendelea kufanyika, maana yake ni kwamba tayari timu zenyewe zinao uwezo wa kujigharamia. Lakini kuna jambo la msingi ambalo kocha Sheikh Khamis Rashid amelizungumza, kocha Mlandege, kuhusiana na waamuzi wa Pemba. Kweli katika siku zile ambazo ligi ilikuwa ya moto, ligi ya baridi kabisa inaanza kuanza, tuliona kwamba wachezaji, makocha wa timu mbalimbali wakisafiri kutoka Unguja kwenda kule Pemba, lakini pia hata referee, na moja kati ya viongozi wa marefari Mohsin Kamara alikuwa akitoa mpaka taarifa kwamba referee fulani na fulani watatoka Unguja wataelekea kule kisiwani Pemba. Lakini kwa hivi sasa kumeonekana kwamba kuna limbikizo kubwa sana la waamuzi ambao wanadai fedha zao za kuchezesha michezo, si tu kutoka Unguja kuelekea kule Pemba.
Waamuzi hao.
Waamuzi wanadai fedha nyingi sana katika shirikisho.
Waamuzi. Si tuliambiwa wanalipwa kwenye pale, yani pale mwanzo pale kabla, yani pre-match meeting. Yani wakati wa kile kikao cha kuelekea kwenye mechi, yani leo mechi kesho.
Wanalipwa wapi waamuzi?
Leo yani mpunga atachukua.
Na kuelewa, lakini hapana, waamuzi wanadai.
Sasa vipi hapo?
Kwa hiyo hawa wanachezesha mechi za Unguja, hawa wanaotoka Unguja wanadai mechi zao ambazo wamekuwa wanachezesha ambao hawasafiri.
Wale ambao kwa wasafiri kwenda Pemba wale.
Sasa kama endapo mtu anadai pesa yake kuchezesha mechi hapa hapa katika uwanja wa Amani ama uwanja wa Mao, kweli kuna uwezekano wa kumsafirisha kutoka hapa kwenda Gombani kuja kuchezesha mechi alafu arudi
Ikiwa ya kumlipa ile ya hapa tu hakuna.
hapa hapa kumlipa achezeshe mechi? Sasa utaweza nauli, kula, kulala Pemba, inawezekana
Ya nauli itakuwa itashindikana hapo. Ya nauli itashindikana. Labda vilabu wagharamie au?
vilabu akigharamia. Sasa unadhani tena kuna ligi hapo?
Msikilizaji, fursa bado ipo ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0679925925, pia 0774000925. Lakini jambo ambalo kwa sasa hivi kweli linalozungumzwa kubwa ni pamoja na kule nyuma, kumbuka waamuzi wana madeni, lakini na sasa hivi akiwa yanaendelea itakuwa wana malimbikizo sasa ya madeni. Manake ni madeni mara mbili, madeni ya nyuma yaliyopita yale na madeni haya yaliyopo sasa hivi, ikiwa wanaendeleza mchakato mpya, na bado haijajulikana mpaka leo ni lini tutapata atapatikana mtu wa kuishika mkono ligi kuu soka Zanzibar pamoja na ligi daraja la kwanza, ili tuone kwamba zile timu zinapata unafuu wa kupata angalau manake zile nauli za kwenda na kurudi. Tuondoke hapo tuelekee mkoa wa Mjini Magharibi ambako leo hii kulikuwa kuna kikao kwa ajili ya kwenda kuwapata ama kuwataja wale wagombea kuelekea kwenye chaguzi zile za vyama vya soka wilaya. Kamati ya uchaguzi ya mkoa wa Mjini Magharibi imewataja wagombea waliokosa sifa kwenye chaguzi zinazotarajiwa kufanyika Novemba 17 mwaka huu.
Mohamed Subeti ni katibu wa kamati za uchaguzi wa mkoa huo, yeye akiwataja wagombea wote walioondoshwa kwa kukosa sifa katika uchaguzi huo. Huyo hapa Mohamed Subeti akitaja kwa upande wa mjini wagombea ambao wamekosa sifa, na baadaye utakwenda kusikia kwenye wilaya nyingine ambao wamekosa sifa.
Katika uchaguzi wa wilaya mjini nafasi 17 zimegombewa na katika kada tofauti, nafasi za wenye viti nafasi tatu, wao wanakwenda moja kwa moja katika uchaguzi. Tutawaachia kwa sababu wote kama alivyosema mwenyekiti hapa kwamba walikuwa wana qualifications za kuwafanya wao waende moja kwa moja wakagombanie. Tutawaachia wapiga kura waamue. Alafu kuna makamu mwenyekiti, ilikuwa nafasi moja, naye ametimiza vigezo, tutamwachia wapiga kura waamue. Nafasi za katibu zilikuwa mbili nazo, kuna mmoja anaitwa Alawi Haidari Fum na mwingine alikuwa anaitwa Ali. Wametimiza sifa, wana vigezo hivyo, tutawaacha waamuzi, amini wapiga kura wakatoe maamuzi yao, kama zilivyokuwa kwa nafasi tatu za wenye viti ambayo kulikuwa kuna Abduli Wahabi Dau, Idi Juma Choka na Ngwali. Sasa hao nao tumesema kwamba kwa sababu wana vigezo, wana sifa zote, wametimiza masharti yote, kanuni zote wamefit, kwa hiyo tutaachia wapiga kura waamue. Lakini kuna nafasi za washika fedha. Nafasi za washika fedha ilikuwa imechukuliwa moja na Bwana Ali Abdalla Hassani, ana CV nzuri, ametimiza vigezo vizuri, kwa hiyo tutawaachia na wapiga kura wakaamua, pamoja na kwamba yeye yuko peke yake, lakini mwisho wa siku wapiga kura ndio watasema kwamba tunaangalia ile pasenti ya asilimia ya kura tutazopata. Kama hakufika asilimia fulani, basi pamoja na kwamba yuko peke yake hatuwezi kumtangaza. Nafasi ya mshika fedha, nikiondoka hapo, kuna wajumbe wa vilabu form 5 zimechukuliwa, lakini wanaotakiwa ni watatu. Amini wanaotakiwa ni wawili. Fomu za vilabu sasa, lakini tumeondoa wanne. Tumeondoa wanne. Pamoja na kwamba wanatakiwa wawili, lakini tumeondoa wanne. Kwa nini hawakwenda wawili? Kwa sababu hakuna mwenye sifa. Sasa aliyebaki ni mmoja ambaye ana sifa za kuchaguliwa. Wapi wa pili atapatikana, utaamua ya mkutano mkuu utaamua. Lakini kuna wajumbe wa kamati tendaji ambao wanatakiwa watatu na fomu zilikuwa tatu na wametimiza vigezo, hatukumuondoa yoyote. Tumeenda kuwaacha wapiga kura wakaamua mwisho wa siku. Lakini kuna wajumbe ambao majina yao yameunguliwa katika nafasi hizo, ni wanne ambao nimewataja wanne. Omari Mohamed Omar amekosa sifa za kuwa mjumbe. Hasani Ali Silima maarufu Kiske ameondolewa kugombea nafasi hiyo kwa sababu naye amekosa sifa ya kuwa mgombea. Saidi Alfani Saidi ana fomu namba 046 ameondolewa na kamati ya kusimamia uchaguzi kwa kukosa sifa, na wa mwisho aliondolewa na kamati ya uchaguzi kwa kukosa sifa hizo mwenye fomu namba 015 Juma Abdalla Mzee maarufu Kocha Juma, naye pia ameondolewa kugombea nafasi ya kuwa mjumbe katika kamati hiyo tendaji.
Haya, tumeona kwa upande wa wilaya mjini baadhi ya walioinguliwa na baadhi ambao wataendelea. Wale waliokuwepo zamani wengi wao wamekosa kwenye sifa za ujumbe, lakini pia na nafasi nyingine. Akirudi wajina wangu Ali Abdallah akiendelea kubakia pale katika nafasi yake ya ushika fedha, akiendelea kugombea. Lakini Alawi Haidari Fum ambaye alikuwa ni msaidizi katibu kamati ya Central wilaya mjini akiendelea kubakia pale kuitaka nafasi sasa ya ukatibu wa wilaya, sio msaidizi katibu tena wa kamati ya Central, sasa anataka kwenda kuisimamia wilaya awe ndo mtendaji mkuu. Lakini tumeona Mwalimu Mdau naye pia amerudi katika jina lake limekwenda kwenye nafasi ya mwenyekiti, kwa atakwenda kuitafuta hiyo nafasi. Lakini hiyo ni kwa upande wa mjini. Kwa upande wa Magharibi B, je, ni nani na nani?
Zoezi lilianza kwa Magharibi B ambako kulikuwa na wagombea 16 katika ngazi tofauti. Katika ngazi ya wenyekiti kulikuwa kuna wagombea wawili nafasi ya wenyekiti, lakini katika ngazi ya makamu mwenyekiti kulikuwa vile vile kuna wagombea wawili ambao wote hao wamepitishwa. Katika ngazi ya katibu na katibu msaidizi kulikuwa kuna nafasi moja moja ambao walijitokeza kuomba, na nafasi ya mweka hazina zilikuwa mbili, msaidizi mweka hazina zilikuwa moja, na wajumbe watano wanaounda kamati tendaji walikuwa wajumbe watatu, lakini wamejitokeza watano kuunda kuwania nafasi tatu, na nafasi mbili zilikuwa za wajumbe ambao watawakilisha vilabu. Takriban kuna nafasi tatu nazo, lakini wamejitokeza Wawili. Sasa baada ya kufanya uchambuzi wetu, kuangalia sifa kwa mujibu wa kanuni zile, tukaona kwamba kuna wagombea hawana sifa za kuendelea katika uchaguzi. Na labda niwataje kwa wilaya Magharibi B ambayo ilikuwa na wagombea 16, wagombea ambao walikuwa hatukuona sababu ya kuendelea kwenda katika uchaguzi tuliondoa ni watatu. Kwanza tumemuondoa mshika hazina kwa anaitwa Hamisi Mzee Mwinshehe. Mjumbe mwingine alikuwa akigombea katika nafasi ya kamati tendaji ambaye alikuwa na fomu, mjumbe wa kamati tendaji huyo Ramadhani Kesi Ramadhani, na yeye vile vile kamati ya uchaguzi kwa kutumia kanuni ya uchaguzi imemuondoa kwenye orodha ya wagombea katika nafasi hiyo bwana huyo Ramadhani Kesi Ramadhani, baada ya kukosa sifa hizo chini ya kanuni ya 4 mabano 2 mabano D mabano E ya kanuni za uchaguzi za ZFF. Lakini na wa mwisho alikuwa ni mjumbe kupitia ngazi ya vilabu anaitwa Sefu Sanani Sefu.
Hiyo ni kwa upande wa wilaya ya Magharibi B, lakini na kwa upande wa wilaya ya Magharibi A je?
Magharibi A nafasi zinagombaniwa na watu 16 ambao wamechukua fomu kwa ajili ya kugombania nafasi mbalimbali. Nafasi za mwenyekiti ilikuwa ni moja, makamu mwenyekiti ilikuwa ni moja. Kwa hiyo hawa na wametimiza sifa, tukaona kwamba hakuna sababu kwamba tukaachie wapiga kura waamue. Lakini katika nafasi ya ukatibu kulikuwa kuna nafasi 4, wametoka wawili, wamekwenda wawili. Na nafasi ya mweka hazina zilikuwa 2, na msaidizi mweka hazina zilikuwa 2, lakini wajumbe nafasi zao zilikuwa 5 katika watu watatu ambao wanatakiwa. Walogombania walikuwa 5. Sasa waliotoka watatu wamebaki wawili. Wagombea waliondolewa katika nafasi zao. Tunaanza nafasi ya ukatibu kwa kutumia vifungu hivyo ambavyo baada ya kupitia zile fomu zao tukahisi kwamba, sio tumehisi, tumejiridhisha, tukaona kwamba hawana sifa za kwenda kugombania katika nafasi ya ukatibu. Lakini wawili wamepita, wawili wamebaki. Wawili katika walokosa nafasi ya ukatibu kulikuwa kuna fomu namba 016 ambaye mgombea Zainabu Omar Musa ameondoshwa katika nafasi hiyo. Kulikuwa kuna mgombea mwingine wa anaitwa Othman Ali Hamadi, naye vile vile tumemuondoa katika orodha ya wagombea ambao katika nafasi ya ukatibu. Sababu ni zile zile. Wagombea wengine watatu tumesema kwa wa kamati tendaji ambao wao nao tumewaondoa katika nafasi hizo kwa kukosa vigezo. Mgombea wa kwanza anaitwa Juma Abdalla Shija, mgombea wa pili anaitwa Othman Suleiman Simba maarufu Jomo, lakini wa mwisho katika nafasi hiyo ya mjumbe kamati tendaji tumeona kwamba hana sifa, naye ni akiitwa Hamadi Abdalla Salmini. Sasa kwa kutumia ibara hizo, baada ya kujiridhisha, tukaona kwamba hawana sifa za kwenda kugombea katika uchaguzi wa ZFF wilaya ya Magharibi A.
Haya, watu kama kawaida, panga limeendelea kupita hapo na tumeona chekeche likiendelea kuchukua nafasi yake, wakipita wanaostahiki kupita, lakini na wakichujwa wale ambao hawastahiki kuendelea kugombea nafasi hizo, kwa sababu ni nafasi adhimu. Kumbuka kwamba katiba ya shirikisho kwa mwaka huu ilileta vigezo maalum ambavyo vitapelekea kupatikana kwa wale wagombea ambao watakuwa na sifa maalum ndio waende wakagombee nafasi hizo. Ni tofauti na kipindi kile wewe ukijisikia tu ni maana ukishajua kusoma na kuandika unakwenda pale na unatumika. Kwa hiyo mara hii lazima ufikie vigezo. Kwa hiyo kainguliwa, ameinguliwa, ameinguliwa, ameinguliwa mpaka wamebakisha wale ambao kwa wataelekea siku ya tarehe 17 kwa ajili ya kwenda kupigiwa kura.
Kukata rufaa haipo kwani? Kukata rufaa.
Ukata rufaa? Kama kwenye uchaguzi kamati ya mwanzo, hii mwanzo kuna rufaa hii mwanzo hii. Ile umeshindwa kule, kuna umechezewa rafu. Tena hatua nyingine inafuata. Lakini hata hii ikiwa unajiona una vigezo unaweza kwenda kurudi tena kwenye kamati ya uchaguzi na kwenda kujielezea kwamba pengine hukutendewa haki na kile kilichofanyika kuenguliwa kwako, inawezekana ukarudi tena kwenye kamati ya uchaguzi na ukaenda ukatetea nafasi yako.
Cha muhimu ni kwamba hawa ambao wanagombea ni kwenda kufanya yale ambayo kwa hivi sasa yamewatilia nia kwenda kugombea, na si lingine kwa ajili ya kuendeleza soka kwa humu visiwani Zanzibar. Kwa hiyo hilo ndio kubwa kwao.
Tuondoke hapo tuelekee pale Tanzania bara ambako tukamtafute kidogo Masau. Masau nani unamuita?
Bwire
Pale kati pana jina jingine mwenyewe huwa anapenda sana hilo kulitumia.
mzee wa kupapasa.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Ruvu Shooting Masau Bwire, yeye amezishauri tu baadhi ya klabu za ligi kuu kujenga ule utamaduni wa kuamini wanaweza kupambana na kutoa ubingwa. Yaani kwamba wasije wakaamini kwamba maisha yote ni Simba na Yanga tu ndio ambao wanaweza wakachukua ubingwa. Kwamba hata Ruvu Shooting nao waamini kwamba wanaweza wakatoa ubingwa. Lakini je, Ndanda? Ndanda vipi?
Ndanda. Labda nao wanautaka ubingwa. Labda nao wanautaka ubingwa.
Biashara
Wanautaka.
wanataka nao. Sawa. Yeye amesema ubingwa wa Tanzania bara ni halali kwa klabu yoyote ile inayoshiriki ligi hiyo, na kwa kudhihirisha hilo msimu huu kikosi chao kimejizatiti vilivyo kabisa kuhakikisha wanafanikisha ushindani wa kweli na hatimaye kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Masau Bwire huyo hapa.
Zoezi tulilianza kwa Magharibi B ambako kulikuwa na wagombea 16 katika ngazi.
Yeyote ambaye anakuwa katika mashindano ya aina yoyote, lengo lake kubwa ni kupata ushindi. Na kwenye mashindano ya soka, ushindi ligi inapomalizika ni pale unapokuwa bingwa. Na sisi lengo letu ni hilo, japo kuna watu wengine pengine wanaingia kwenye mashindano haya wakiwa na dhamira tu kwamba tunataka tushiriki tuwemo katika ligi. Kwa maana kwamba wanajiondoa kwenye kupambana kupata ubingwa. Na ukizitazama timu nyingi kwa nchi yetu hii, zenyewe ziko katika muonekano huo, wakiamini ubingwa wa nchi hii ni wa Simba, Yanga, kidogo Azam, wapokezane, kwamba wao hawana uwezo wa kufika hapo. Lakini sasa hao mimi nasema hawafai hata kuwemo katika ligi, hawafai kwa sababu hawana malengo, hawajiwekei nini wanataka mwisho wa ligi inapokuwa inamalizika. Kikubwa ni kusalia katika hiyo ligi. Sasa unapokuwa katika muonekano huo, ligi yetu haiwezi kuwa na ushindani ambao unatakikana. Sasa sisi Ruvu Shooting tulihitaji tufanye mapinduzi ya kweli na ya dhati katika soka letu. Kama mchezo wa awali wakati tunacheza na Yanga tulishinda goli la pili, lakini lile goli lilikataliwa na watu walipopita pita wakaona kweli hili goli lilikuwa halali, na walivyojiridhisha katika uhalali yule mwamuzi yule alifungiwa. Ni mwanadada ambaye huwa nampenda sana, sijui ilikuweje. Huwa nampenda na ninajua misimamo yake na ninajua weledi wake katika kuchezesha mpira. Sasa sijajua siku hiyo ilikuwa nini akafanya kile alichokifanya, pamoja na kwamba alituumiza sisi Ruvu Shooting kwa kutukosesha kupata lile goli tulilokuwa tumelipata, kwa sababu unaweza ukawa bingwa kwa tofauti ya goli moja, unaweza ukashuka daraja kwa tofauti ya goli moja, na haya yalishawahi kutokea. Sasa anapokukosesha hilo goli unajikuta unakuwa katika hali mbaya na ngumu sana. Kwa hiyo tunasikitika pia mwamuzi huyu kutokuwepo kwenye ligi kwa kipindi hicho. Ni mwamuzi ambaye binafsi mimi huwa namkubali kwa kazi anayoifanya. Tumuombe tu kwamba amalize adhabu yake, kwa sababu tayari imekwisha tokea, arejee kwenye ligi na baadaye atakuwa na yeye amejifunza kitu, pengine umakini utakuwa ni mkubwa zaidi kama hapo kidogo alilegea na kusababisha kutoa maamuzi bila kuangalia vizuri.
Kwa asilimia ngapi unaungana naye mkono? Kwa asilimia ngapi unaungana naye mkono? Maana yake tuanze kwako wewe.
Mimi naungana naye mkono kama ambavyo kwa kauli yake moja aliyosema kwamba ubingwa ni kweli. Kila timu ambayo inashiriki ligi tunaamini kwamba inahitaji ubingwa, lakini kulingana tu na vile ambavyo malengo ya timu zilizowekwa. Zipo timu ambazo zipo kwa ajili ya kushiriki ligi, zenyewe hazitaki ubingwa wala hazitaki kushika nafasi ya pili wala ya tatu kwenda kuwakilisha nchi kimataifa. Zenyewe zinataka tu ziwepo katika ligi.
Ligi kuu.
Hizi zinaitwa mid table teams. Kwa hiyo hizi zenyewe zinakuwepo kwa ajili tu ya kushiriki ligi, zishuke daraja zenyewe ziwepo kwenye ligi siku zote. Lakini pia zipo timu ambazo zenyewe katika malengo yao lazima ziwe zinachukua ligi. Ndio kwa mfano kama ambavyo amezitaja yeye, Azam, Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Zote hizi zinashiriki, lakini kila mmoja anahitaji kwamba hizi zifanye vizuri, ziende zikachukua ubingwa, zikawakilishe nchi kimataifa. Sasa Masau Bwire timu yake nayo pia anasema malengo yao ni kwenda kushiriki, ni kuchukua ligi kuu ya Tanzania bara. Sawa, hatukataliani na yeye. Ndio malengo ambayo timu yao wamejiwekea. Kwa hiyo siwezi kumkatalia, lakini unajua unakuja kuziangalia timu ambazo zinataka ligi huwa zinakuwa na zile tabia fulani hivi, lakini pia na vigezo fulani, usajili wao, uwekezaji kiufupi wa timu ambavyo wamekuwa wamejiwekeza. Ni kweli timu yako unahitaji ichukue ligi kulingana na timu zingine, kwa sababu timu ambayo inachukua ligi maana yake zinashindana na zile timu ambazo zinataka kuchukua ligi vile vile. Lazima uwe na kikosi ambacho utakachoweza kucompete dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, dhidi ya Yanga, ndipo ambapo tuaminishe na wewe pia unahitaji kuchukua ligi. Simba umeona wametumia gharama kiasi gani? Wametumia gharama ya zaidi bilioni kwa ajili tu ya kuwekeza katika kikosi chao waweze kushindana wakachukua ligi. Tazama Azam ambavyo wamekuwa wakiwekeza kwenye kikosi chao, wamekuwa wakichukua wachezaji nje ya nchi, yote ni kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri ili kusudi waweze kuchukua ubingwa. Dar es Salaam Young Africans juzi tu wametoka kusajili wachezaji kede kede, kina Shikalo, kina nani yule Molinga, unaona wote wakiamini kwamba wanakuja wanawapa ubingwa. Tazama hata namna ambavyo kocha walikuwa wakiajiri Mwinyi Zahera, kocha wa kiwango cha juu kabisa, kocha wa timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo utaona namna ambavyo uwekezaji baina ya timu hizi ambazo zenye malengo kweli ya kuchukua ligi na timu ambazo zimekuwa wakicheza kwao. Kwa mfano timu moja hapo ikiwa kama Masau Bwire, timu yake ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo uwekezaji ndio wote ambao unatuaminisha timu ambayo inahitaji kuchukua ligi na timu ambayo haihitaji kuchukua ligi. Tazama ambavyo wamekuwa na msimu Mtibwa, mara nyingi wamekuwa wakicheza katika raundi ya kwanza, mara nyingi wamekuwa wakionekana kwamba hawa wanakwenda kuchukua ligi, lakini baadaye msimu unapopinduka wote wanakuwa wameshuka chini. Pindi ambapo points wanapokuwa wanazihitaji wamezikusanya, basi matokeo yanakwisha. Tazama namna ambavyo fomu aliyokuwa nayo msimu huu Kagera Sugar. Je, fomu hii itaendelea mpaka katika raundi ya pili wakiwa katika hali kama hii? Kwa hiyo
Hilo ni swali gumu. Hilo ni swali gumu kwa sababu ukija ukizitizama timu za hizi ambazo wanasema kwamba wenyewe wanaziita timu ndogo na zile timu kubwa za Kariakoo, yani tunazungumzia timu za Dar es Salaam, ndio zinaitwa timu kubwa. Ya Singida iliingia kidogo, lakini mwisho wa siku iko wapi?
Sasa hivi haipo, ndio hayo ambayo tunazungumza.
Singida haipo. Wacha tuondoke hapo msikilizaji, ama kuna chochote kile unataka kupita huko
Twende tu.
cha kuongezea ongezea? Leo hakuna hawajasema chochote jamaa zako wa Kariakoo.
Nani?
Maana pale napo huwa pana filamu pale kila siku huwa zinaendelea kuchukua nafasi yake. Kila siku unakuta jambo jipya kabisa. Lakini ligi daraja la kwanza, kundi B ambapo tayari ratiba imeshatoka. Gwambina FC atakuwa dhidi ya Transcamp, wakati Pamba FC dhidi ya Green Warriors, huku Mawenzi Market wao watakuwa dhidi ya Jipco FC na Sahare wao wakiwa dhidi ya Geita Gold FC na Stand United, jamaa zako hawa watakuwa dhidi ya Rinyo Rangers, lakini Arusha FC wao dhidi ya Mashujaa FC kwa upande wa kundi B hilo. Kundi A, Ihefu FC dhidi ya Pan African, wakati Boma FC dhidi ya African Lyon, Dodoma FC dhidi ya Mlale FC, wakati Njombe Mji watakuwa dhidi ya Majimaji FC. Friend Rangers wao watakuwa dhidi ya Iringa United. Ndio ligi daraja la kwanza kwa kanda ya pale Tanzania bara, ambapo ukipitia msimamo wa ligi kuu Simba bado ana 22, Kagera Sugar akiwa na alama 20, ambayo ndo hajafungwa huyo Kagera Sugar
Hapana, ambaye hajafungwa ni Tanzania Prison.
Tanzania Prison ambaye anashika nafasi ya 4 akiwa na alama zake 16. Haya, wacha tuondoke hapo msikilizaji, muda mfupi ujao tutarudi katika anga za kimataifa kwenda kuangazia ni nini ambacho kinaendelea kuchukua nafasi yake huko.
Na hili ndilo daya la michezo.
Anga za kimataifa, dayari la michezo, dayari la michezo,
Equalising goal, and they've got it!
anga za kimataifa.
And Liverpool.
The
Messi, Gareth Bale, Robin van Persie, Franck Ribery, Edinson Cavani and Kevin Prince Boateng are just a few of the UEFA Champions League stars saying no to respect.
Right footed into the penalty area. Oh, and into the corner of the net. Na hili ndilo daya la michezo ndani ya Hits FM.
Ndani ya dayari ya michezo, utani kidogo kidogo, habari za uhakika.
Tukiondoka hapo msikilizaji, kuelekea katika upande wa anga za kimataifa huko, lakini kabla ya kwenda huko tumesahau hapa, kesho wanayanga wanaenda kukutana pale. Tulisahau hilo, lakini jana tulizungumza na tukasema kwamba muhimili mkubwa umekuwa kwa sasa hivi Yanga nao wanaoitegemea sana Zanzibar. Kwa hiyo vikao hivyo mara kwa mara yawezekana ndio tija inayopelekea Yanga kupata mafanikio. Tulizungumza hilo jana na mwenzangu Clement akanambia akareview kwenye baadhi ya mikutano ambayo kwa ameifanya pale kwenye skuli ya Mwembe Shauri, ambapo ndo mara nyingi huwa anatumia wenyewe. Lakini kwa mara hii naona vikao vya mara kwa mara hivi tofauti na msimu uliopita. Sasa sijui kuna nini kubwa ambalo limejitokeza hapo. Tuna imani kwamba huenda ikaleta tija kama itakuwa wenyewe watajitokeza kama vile walivyojitokeza katika kipindi kile cha wiki ya Mwananchi ambayo ilizinduliwa na ikafana kwa asilimia kubwa katika kuanzia pale kwenye jengo la Kisiwandui mpaka kufika kwenye holi la judo ambako nako watu wakajitokeza vya kutosha na wakapiga pale mpunga wao na vitu vingine, lakini zile yale mengine akawa hayakukaa sawa. Tuondoke hapo na sasa turudi katika anga za kimataifa huku. Leo kuna mitanange kadhaa ambayo ilikuwa inachezwa huko kwenye upande wa ligi mbalimbali za Ulaya kule, ligi zile bora kabisa kwa upande wa dunia sasa.
Ni kweli kabisa Ali, na mchezo wa mapema kabisa ulikuwa ni pale katika darajani ambapo Stamford Bridge, Chelsea the Blues wakiwaalika Crystal Palace na wakaibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ya kwake Tammy Abraham pamoja na Christian Pulisic. Ni kwamba Tammy Abraham amefikisha bao lake la 10 la msimu, lakini pia Christian Pulisic akiwa Marekani wa 4 kufunga bao 3 katika michezo mitatu mfululizo mara baada ya wachezaji Clint Dempsey, lakini pia Joe Maximo pamoja na Roy Wegerle ambao walikuwa Marekani waliowahi kucheza katika ligi ya England wakafunga katika mechi 3 mfululizo. Huu ulikuwa ni ushindi wa 6 wa Chelsea na Frank Lampard Junior, na hii mara ya mwisho kabisa Chelsea kushinda michezo 6 mfululizo ilikuwa ni msimu ambao walichukua mara ya mwisho taji la ligi kuu ya England. Kwa hiyo Chelsea wameendelea kuwa na mwendo mzuri. Hivi sasa michezo mbalimbali inaendelea, dakika 88 pale Turf Moor ambapo West Ham United wapo nyuma kwa mabao 3-0 dhidi ya Burnley wagonga nyundo wakiwa dhaifu hali mpaka hivi sasa. Dakika 85 katika dimba la St James's Park ambapo Newcastle United wakiongoza mabao 2-1 dhidi ya FC Bournemouth, wakati ambapo dakika ya 90 hivi sasa mchezo unaendelea pale katika dimba la St Mary's, Everton wakiongoza mabao 2-1 dhidi ya wenyeji wao Southampton. Lakini dakika 89 pia Sheffield United wapo wamekwenda sare bao 1-1 dhidi ya Tottenham Hotspur, mchezo ambao unafanyika kwenye dimba la Tottenham Hotspur Stadium. Saa 2:30 kuna mtanange wa aina yake ambapo Leicester City watawakaribisha the Gunners Arsenal katika dimba la King Power pale Stadium kualika Arsenal ambayo hii leo kama ambavyo mapema kabisa kocha wa timu hiyo Unai Emery alisema kwamba nahodha Granit Xhaka hatakuwa tena na nafasi katika kikosi hicho, lakini pia anaonekana kwamba huenda safari ya Granit Xhaka katika klabu ya Arsenal ikahitimika kunako msimu huu mara baada ya kwenda kutoleana rabsha, lakini pia kuwaghadhabisha mashabiki wa timu ya Arsenal katika mchezo dhidi ya Crystal Palace. Hiyo ndio ligi ya Uingereza ambayo katika michezo iliyochezwa kwenye siku hii ya leo mpaka hivi sasa ikiwa dakika za 90, mchezo mmoja tu ukiwa umekamilika, mchezo mmoja utachezwa baadaye, lakini michezo hiyo takriban mitano sita inaendelea hivi sasa.
Kwa hiyo pale maeneo ya Spurs pale wakoje sasa hivi?
Spurs 1-1 na Sheffield United dakika ya 90 kama alivyosema, bao la Spurs likifungwa na Son Heung-min, lakini pia la George Baldock likisawazisha kunako dakika ya 78. Sang alifunga katika dakika ya 58.
Na Arsenal na Leicester ndio wao watakuwa ni majira saa 2:30.
Arsenal dhidi ya Leicester City ni saa 2:30. Leicester kama endapo watapata ushindi basi watakwenda moja kwa moja kwenye nafasi ya pili Na ya msimamo.
Okay.
Watawashusha Chelsea ambao hivi sasa wamekaa kwa muda, lakini pia Manchester City ambao kesho wana kibarua kizito dhidi ya Liverpool katika uwanja wa Anfield
Hiyo ni kwa upande wa ligi kuu soka Uingereza.
ya England.
Na ligi nyingine tukienda tukiangalia kidogo hapo tukishuka Ufaransa,
Kule nchini tuanzie pale katika nchi ya Hispania.
Italy, Spain, okay.
Na Hispania pale mchezo ambao imeendelea mpaka hivi sasa, mchezo ambao sasa umemalizika ni Deportivo Alaves ambao wameitandika Real Valladolid mabao 3-0, lakini Valencia ikiwa Mestalla wametandika Granada bao 1-0, wakati kule Estadio de Ipurua timu ya Eibar wanatarajia kucheza dhidi ya Real Madrid ya kwake Zinedine Yazid Zidane Zizou. FC Barcelona watakuwa katika dimba lao la nyumbani la Camp Nou kualika Celta de Vigo majira ya saa 5 kamili za usiku huu. Lakini kule nchini Ujerumani Italia, tuanzie pale ambapo mchezo uliomalizika ni Pisa dhidi ya Spezia. Mchezo ambao umemalizika kumradhi ni Brescia dhidi ya Torino. Torino akiibuka na ushindi mnene kabisa mabao 4-0, lakini saa 2 kamili tutakapokuwa tukiondoka sisi hapa, Internazionale Milan watawalika Verona, wakati ambapo Napoli wenyewe baadaye saa 4 dakika 45 watacheza dhidi ya Genoa kule nchini Italia. Ujerumani mpaka hivi sasa michezo mitatu ikiwa imeshakamilika, na michezo hiyo ni Mainz 05 wakienda wakitandikwa nyumbani mabao 3-2 dhidi ya FC Union Berlin, wakati Schalke 04 wenyewe wakienda sare mabao 3-3 dhidi ya Fortuna Dusseldorf.
Okay.
Hertha Berlin wametandikwa 4-2 dhidi ya RB Leipzig, wakati ambapo Paderborn wenyewe wametandikwa bao 1-0 dhidi ya Augsburg. Baadaye saa 2:30 kuna mchezo mmoja mkali kweli kweli, bonge moja la game, Bayern Munchen katika dimba lao la nyumbani Allianz Arena watawalika BVB Borussia Dortmund saa 2:30, game ikipigwa hiyo, Robert Lewandowski akicheza dhidi ya timu yake ya zamani, lakini pia Mats Hummels akicheza dhidi ya Bayern Munich ambayo ilikuwa ni timu yake ya zamani. Hiyo ni ligi ya Ujerumani kule, ndio ambapo tunahitimisha hapo katika michezo ambayo imechezwa kwenye siku hii ya leo. Nikwambie Ali, katika taarifa zingine kabla ya kwenda kuangalia, najua una hamu zaidi ya kutazama mchezo wa hapo kesho. Kabla ya kwenda kuangalia mchezo huo, kuna taarifa ya kule nchini Morocco ambapo taifa la Morocco lenyewe limepata tayari leseni ya kutumia mfumo wa VAR, Video Assistant Referee, ambapo kutoka kwa shirikisho la soka duniani FIFA.
Okay.
Sheria hiyo itaanza kutumika kwenye michuano ya ndani ambapo mechi ya kwanza itakuwa katika mchezo wa nusu fainali wa kombe la Throne ama Throne Cup wenye kiita kati ya Tingers dhidi ya Marrakech, na hii inatuambia kwamba mchezaji wa kimataifa wa Tanzania huyu si mwingine ni Simon Msuva, na pia atakutana na VAR mara baada ya Mbwana Samatta akiwa tayari amekwisha zoea kule nchini Ubelgiji, ambapo Morocco katika kombe la Morocco Cup mchezo wa nusu fainali Difa Hassan Al Jadid wenyewe watacheza dhidi ya TAS Casablanca, wakati ambapo Hassania Agadir wenyewe watawalika Maghreb Tétouan katika michezo hiyo ambayo VAR itaanza kwenda kutumika kwenye ligi ama katika michezo ile ya kule nchini Morocco. Ndio hiyo ambapo VAR itakwenda kuwa introduced. Tulisikia Tanzania bara inatakiwa ya Simba na Yanga tu.
Ndo
Twende kesho bana.
kabla hatujaenda kesho tuwahamie kidogo katika ligi ngumu kabisa, tunazungumzia Championship ambayo ligi daraja la kwanza hili. Na leo hii kulikuwa kuna mchezo mmoja mkali sana ambao mpaka wakati huu ukiwa bado unaendelea, ukiwa dakika 88. Hii ni kati ya Barnsley dhidi ya Stoke City. Lakini kumbuka kwamba hawa wote wanakimbilia wanakwepa kushuka daraja, na michezo 15 tayari wameshacheza. Kwa hiyo hapa leo wanakwenda kucheza mchezo wa 16 na wanakutana wafu kwa wafu, wanaita hivyo kwa sababu
Stoke City ndo wamefika huko. Stoke City ndo club Kongo ujue duniani.
lakini wako, yani wao ndo wa mwisho kabisa kwenye jedwali la msimamo.
Katika msimamo wa championship wametoka kwenye EPL wameteremka mpaka championship, sasa hivi wanataka kwenda daraja la
Lakini mpaka sasa hivi ikiwa dakika 88 anaongoza Stoke City kwa goli 4-2, Barnsley akiwa nyumbani. Lakini ikumbuke kwamba jedwali la msimamo linaongozwa na West Bromwich likifuatiwa na Preston North End ambaye msimu uliopita mwaka jana yani alikosa nafasi kwa sekondi chache sana ya kupanda.
mchezo mgumu bana.
Kwa hiyo Akashindwa na wenzake na hatimaye wakaja zao kwenye ligi kuu. Leeds United naye anaitafuta tena nafasi kwa ndo chama lako hili.
Chama langu hilo.
Okay, ndo nyinyi mlikuwa pamoja na Viduka sio?
Viduka, unamzungumzia Viduka, unamzungumzia Lucas Radebe, alikuwepo Harry Kewell, kuna mtu mmoja alikuwa anapiga foul sana anaitwa Hart kipindi hicho, yani Lee Boya katikati.
Sawa bwana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kwa nitaka nikiangalie na mambo yanavyokwenda huku, wafu kwa wafu ikiwa wanafukutana. Mambo si mazuri sana kwa upande wao. Lakini kesho nayo ni siku na ambapo tutakwenda kushuhudia mambo kadhaa yakija kuchukua nafasi yake, lakini kubwa ambalo kwa tutakwenda kuliangalia kesho ni pamoja na mechi kali kati ya Manchester United dhidi ya Brighton and Hove, lakini Wolves dhidi ya Aston Villa. Yote hiyo ni majira ya 11 kamili, kabla ya watu ama dunia kusimama kwa masaa mawili hivi wakipisha mchezo huu kwenda kushuhudia kati ya Liverpool dhidi ya Manchester City, ambapo jana tulikuwa na Jurgen Klopp hapa akizungumza wakati wakifanywa press conference kule, na sisi tulikuwa tumeungana naye hapa moja kwa moja, ikawa tutakwenda naye tunasikia kile ambacho kwa alikuwa anakizungumza katika mkutano wake huo, na watu wengi walikuwa wanamwambia kwamba labda anamhofia Raheem Sterling ambaye alitoka pale Anfield lakini hatimaye akaenda kwa mahasimu wao na baadaye amerudi tena, anarudi pale uwanjani na sasa hivi yuko katika piki mzuri ama yuko kwenye chati mzuri kuona kwamba anaweza akaja akaleta madhara. Jurgen akasema hahofii chochote.
Lakini kiukweli ni bonge moja la game kwa sababu mimi naiangalia inataka kuwa kama vile hata ile El Clasico ya FC Barcelona na Real Madrid, kana kwamba kama vile inataka kuwa overlapped na mechi kati ya Manchester City dhidi ya Liverpool. Ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa una decide matokeo ya kuelekea katika ubingwa wa ligi ya England, kwa sababu ukiangalia mpaka hivi sasa gap la point kati ya Liverpool pamoja na Manchester City ni alama 6 ambazo Liverpool wapo juu, lakini kushinda kwa mchezo wa kesho utakuwa unawapa nafasi kubwa sana ya Liverpool kuelekea katika ubingwa. Ingawa katika msimu uliopita City walikuwa nyuma kwa alama 7 na baadaye wakaja wakamaliza ile gepu wakaenda wakachukua ubingwa. Lakini kwa Jurgen Klopp na timu yake, nafikiri kesho kitu ambacho cha kwanza watakachokuwa wanajivunia ni uwepo katika uwanja wa Anfield, kwa sababu ya ile atmosphere ambayo mashabiki wa Liverpool wale Kops wamekuwa wakitoa, wamekuwa wakitoa support kubwa sana, wamekuwa wakishangilia kwa namna kubwa sana. Liverpool kumbuka na michezo msimu huu hawajafungwa, lakini pia tangu msimu uliopita bado hawajapoteza mchezo wote wakiwa Anfield. Kwa hiyo silaha moja ya Liverpool itakuwa hiyo, lakini silaha nyingine nafikiri uwepo wa watu watatu wa Liverpool kule mbele, ile three try ya kwao, Sadio Mane, Mohamed Salah, lakini pia wanamzungumzia Bisho wa Kibrazil Roberto Firmino, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa hatari sana katika misimu hii mitatu na ndio imekuwa silaha kubwa sana kwa Jurgen Klopp pamoja na Liverpool. Ukiangalia namna ambao ukali wao jinsi ulivyokuwa, alafu ukaenda ukiangalia defense ya Manchester City ambayo itakwenda kumkosa kwanza kabisa goalkeeper Ederson ambaye alipata majeraha kwenye mechi ya Champions League dhidi ya Atalanta, atakwenda kukosa. Claudio Bravo atakuwa golini, lakini hana ile uwezo kama ambao wamekuwa nao mchezaji kama Ederson ambaye nimemzungumza. Lakini angalia pengo la Aymeric Laporte ambaye amekuwa na kiwango bora sana katikati ya uwanja pindi ambapo anacheza partnership akiwa pamoja na Mwingereza John Stones, wamekuwa na partnership nzuri sana wakicheza katika eneo la mbele. Kwa hiyo utakwenda kumuona mkurupukaji huyu ni Otamendi akienda kupambana dhidi ya watu hawa watatu, itakuwa moja kati ya tatizo kubwa sana. Licha ya Ederson pamoja na Laporte, lakini pia Leroy Sane, Rodri, Zinchenko, David Silva na David Silva, wote hawa watakosekana katika kikosi cha Manchester City. Kwa hiyo hii nafikiri itawapa gap kubwa sana Liverpool kwenda kudominate mchezo huo. Lakini mimi nafikiri utakuwa ni mchezo ambao wa wazi sana na tutashuhudia mabao mengi. Tumezoea kwa kawaida timu hizi pindi ambazo zinakutana wamekuwa wote wakifunguka. Siku za hivi karibuni Klopp amekutana na shida, amecheza na Manchester United ambayo imepaki basi kwa muda mwingi, wakaenda sare bao 1-1, lakini mchezo uliopita kule Villa Park walicheza dhidi ya Aston Villa, wamekutana na Villa ambayo nayo pia ilikuwa ikicheza nyuma ya uwanja kwa muda mwingi, wakapata ushindi dakika za mwisho wa mabao 2-1. Lakini kesho nafikiri utakuwa ni mechi ambayo itakuwa ya kujitawanya. Kwa hiyo tutaona Liverpool wakishambulia, lakini pia Manchester City wakijaribu kushambulia. Mimi naamini kama endapo Liverpool wataibuka na ushindi kesho, basi kuna mwelekeo kwenye msimu huu wa mwanga mzuri sana kwenda wao kuchukua ubingwa, kwa sababu mbali ya Liverpool, lakini pia Manchester City bado hawajacheza na timu zingine kubwa. Kumbuke City bado hawajacheza na Chelsea ambao gari limewaka, lakini pia City bado hawajacheza na United ambao ni majirani zao lakini mahasimu wao wakubwa.
Yeah.
Pia City bado hawajacheza na Arsenal, ingawa watu wanaichukulia Arsenal poa, lakini mechi kubwa siku zote zimekuwa mechi kubwa. Kwa hiyo City kuna uwezekano mkubwa sana akaendelea kudondosha points kulingana na vile ambavyo timu wamekuwa wakicheza nazo. Lakini Liverpool tayari huyu anakuwa akimuondoa huyu atakuwa amebakiza nani? Hakuna timu nyingine ambayo kubwa zile top 6 bado hajacheza nazo. Kwa hiyo Liverpool kesho ni mchezo ambao utakuwa a must win game. Lazima mchezo wa kesho ashinde ili kusudi kuongeza gap. Gap ya point 9 watakuwa wamewacha mbali City, na kama endapo Leicester mfano akaibuka na ushindi, maana yake City watakuwa ukiwazungumzia wana nafasi ya tatu huko. Kwa hiyo watakuwa si wale ambao wamekuwa wakishindana nao. Zaidi ya yote ni kwamba mchezo ambao unakutanisha mabingwa watetezi dhidi ya wale ambao wanataraji wenye kiu kubwa sana kwenda kuchukua ubingwa huu. Klopp ana rekodi nzuri mbele ya Pep Guardiola, mechi 17 akishinda michezo 7, lakini pia Guardiola akishinda michezo 6, mechi 4 wakienda sare. Kwa hiyo nafikiri kwa kesho itakuwa ni moja kati ya mchezo ambao wengi tunaosubiri, mchezo bora kabisa pale Anfield saa 1:30.
Ni majira ya saa 1:30 kwa saa za Afrika Mashariki pale katika dimba la Anfield. Mambo yatakuwa yanakwenda kupigwa hivyo. Lakini katika upande wa ujumbe mfupi, Kichole Kioski kwa Mabata anasema Chelsea ni moto msimu huu. Akimalizia hivyo, Alichabu Kerege Makamani anasema hongereni sana, anasema kwa kutujuza habari mzuri za kimichezo, anasema hits mko juu, asante Simba, tumpe muda, anasema kocha wetu aangalie makosa, anasema arekebishe. Akimalizia hivyo. Na mwingine huyu akija akimalizia anasema Kidawa wa Koani pale anasema kwa kozi sasa pande za Cheju, anasema Mfilipino, anasema hatoki, anasema kwa Mkapa hana hajui, anasema historia imekuwaje. Haya, muda nao hauturuhusu tena.
Kuna kitu nimesahau kidogo. Kesho Sadio Mane, ingawa Isa hapa anatushika shati. Sadio Mane na Pep Guardiola.
Okay.
Guardiola unajua alikuwa na Mane tangu mchezo uliopita yani.
Ndio.
Yeye ana Mane, Mane anajidondosha, lakini Sadio Mane naye pia amemjibu juzi akamwambia kwamba hata nikifunga nitaendelea kujidondosha kwa sababu kama ambapo nitaona kwa ajili ya kuisaidia timu yangu. Na mashabiki wa Liverpool wamemtaka Sadio Mane kama endapo kesho atafunga basi afanye tukio ambalo Luis Suarez alifanya kwa David Moyes kipindi kile Everton inacheza na Liverpool, ambaye alifunga alafu akaenda akaanguka mbele ya David Moyes kumuonyesha dhihaka. Kwa hiyo mashabiki wa Liverpool pia wamemtaka Sadio Mane akaanguke mbele ya Pep Guardiola kama endapo kesho atapata ushindi.
Wanahitaji wakione kitu kama hicho. Sawa, wacha tuishie hapo msikilizaji kwa siku ya leo, na hatuna budi kuweza kuondoka katika kiti hiki. Isa anatushika mkono hapa, muda mfupi ujao utaendelea kuwa naye. La kwangu jina naitwa Ali Gulam, sanjari kabisa na Khalid Omari. Tamati ndio hii, tukwambie kwa heri ya kuonana. Kesho nayo ni siku tutakuja kukutana tena hapa panapo majaliwa yake Manani, muda na wakati kama huu, tukipeana mengi kabisa yale ya kimichezo pamoja na burudani.
Your music, your station.